Mtazamaji wa Daily News Digital, hii leo tuko katika banda la Benki Kuu ya Tanzania, na kama tunavyoona hapa, kauli mbiu yao ni Benki Kuu ya Tanzania inaiwezesha nchi yetu kuwa mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kauli mbiu hii inaenda kabisa sambamba na kauli mbiu ya Sabasaba ya maonyesho ya mwaka huu ya 46 ambayo inasema Tanzania mahala sahihi pa biashara na uwekezaji. Niko na dada Beatrice Olotu ambaye ni afisa habari wa BOT. Yeye atatueleza ni nini hasa wametuandalia hapa. Ikiwa wewe ni mtazamaji unataka kujua ambacho BOT wamekuandalia, tumsikilize atueleze.
Asante sana. Kama mlivyotambulishwa, jina langu ni Beatrice Olotu na ni afisa uhusiano hapa Benki Kuu ya Tanzania. Tunawakaribisha sana wananchi katika banda letu ya Benki Kuu katika maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya biashara kuweza kujua hasa ni namna gani Benki Kuu inaiwezesha nchi yetu kuwa mahali salama na sahihi kabisa kwa ajili ya uwekezaji na biashara. Benki Kuu tunafanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata takwimu zinazowezesha nchi yetu sasa kujipanga vizuri kwenye masuala ya uchumi. Kama mnavyojua kwamba ili uweze kuwekeza na ili uweze kufanya biashara vizuri ni lazima kuwe na uchumi ambao uko imara, na kitengo hiki cha tafiti na sera za uchumi ndio ambacho kinafanya hizi tafiti kuhakikisha kwamba kinapata takwimu ipasavyo za kuweza kuandaa sera mbalimbali za uchumi. Pia tumekuja na kurugenzi ya masoko ya fedha. Pale wananchi wataelimishwa namna gani sasa wanaweza wakawekeza kwenye hizi dhamana za serikali, nikimaanisha treasury bonds na bills. Kwenye uwekezaji huu unaweza kukuza mtaji, kwa hiyo unaweza kupata mtaji wa kutosha kuweza kufanya biashara yako vizuri hapa nchini. Benki Kuu pia tunasimamia mifumo yote ya malipo ya taifa. Katika usimamiaji wa mifumo hii ya taifa ya malipo ndipo ambapo mwananchi anakuwa na uwezo sasa kufanya biashara na kulipana vizuri katika mifumo ambayo iko salama kabisa ambayo inasimamiwa na Benki Kuu. Kwa hiyo katika banda letu wataweza kuona namna gani mifumo hii inaandaliwa na namna gani mifumo hii inasimamiwa. Benki Kuu ndio ambao tunasimamia pia sekta ya fedha nchini. Ili kuwe na sekta ya fedha imara, Benki Kuu inaandaa taratibu na sheria mbalimbali kuhakikisha kwamba mabenki yetu yako salama, watu wanakuwa na uwezo kabisa wa kuweka pesa zao vizuri benki na kuhakikisha kwamba pia wanapata huduma nyingine za kibenki ili kuweza kukuza mitaji na kufanya biashara zao vizuri. Tuna kurugenzi pia inashughulika na masuala ya utumishi na uendeshaji. Kumekuwa na maswali mbalimbali sana kuhusiana na ajira Benki Kuu. Benki Kuu anaajiri kwa kutumia vigezo gani? Ni fani gani zinazotumika, zinazohitajika katika masuala ya ajira Benki Kuu. Kwa hiyo wananchi wakija hapa wataweza kufahamu mambo yote hayo, lakini pia mbali na ajira, katika kitengo kile utaambiwa ni fursa gani za udhamini wa masomo ambazo zinapatikana Benki Kuu. Benki Kuu tunatoa fursa za udhamini wa masomo kwa Gilman Rutihinda Scholarships, lakini pia kuna Mwalimu Nyerere Scholarship. Kwa hiyo wananchi waje hapa watutembelee wapate kujua hizi fursa zinapatikana vipi. Kama mjuavyo, nchi bila pesa inakuwa hauwezi kufanya biashara, hauwezi kuwekeza. Benki Kuu ndio inayotengeneza pesa inayotumika nchini. Kwa hiyo mkija hapa mtaweza kuona matoleo yote ya pesa ikiwa ni noti na sarafu tangu Benki Kuu imeanza mwaka 1966 mpaka sasa hivi, matoleo ambayo yametoka na yanaendelea kutumika mpaka sasa. Lakini pia mtaelimishwa namna gani sasa mtaitambua noti halali ya Tanzania, mtaonyeshwa alama zote za usalama za noti ili hata mkienda huko mtaani muweze kujua alama za noti zilizoko kwenye noti zetu ni zipi, msipokee feki mtaani. Kwa karibuni sana, mtutembelee mpate kujua Benki Kuu inaiwezesha vipi nchi yetu kuwa mahali sahihi na salama kabisa kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Asante.
Mtazamaji wa Daily News Digital, kama ulivyosikia, hawa ndio watengenezaji wakuu wa pesa hapa nchini. Lakini yapo mambo mengi ambayo yanafanyika hasa kwenye swala zima la uhifadhi wa pesa. Zinachanika, utunzaji sio mzuri. Labda nyinyi BOT sasa ni ujumbe gani mnawapa Watanzania hasa katika kutunza, kwa maana pia watambue ni gharama gani inayotumika katika utengenezaji?
Ni kweli kabisa. Pesa kama mnavyojua ni bidhaa kama bidhaa nyingine, kwa hiyo inatengenezwa kwa kutumia pesa. Ili tuweze kupata pesa tunatumia pesa kuitengeneza. Kwa hiyo sasa ile pesa ikichakaa mapema kwa watu kutokujua namna ya kuhifadhi inakuwa ni hasara kwa taifa. Kwa hiyo tunaelimisha pia hapa kwenye banda letu namna gani mwitunze pesa isichakae haraka, pesa isiwekwe kwenye sehemu zenye unyevu, pesa isiwekwe isikunjwe kunjwe, pesa isitupwe ovyo, inatakiwa kuhifadhiwa vizuri kwenye pochi ikiwa imenyooka au unaiweka sehemu ambapo imenyooka vizuri na isiwe na unyevu. Kwa sababu kuitunza pesa ile ina maana kwamba unaisaidia nchi yetu kuongeza kutumia ile pesa ambayo ingeenda kutengeneza pesa kwenye shughuli nyingine za kimaendeleo, mfano kwenye miundombinu, kwenye huduma za afya, kuongeza mahospitali na huduma nyingine kama hizo.
Mtazamaji wa Daily News Digital, pesa isiwekwe kwenye unyevu, uisaidie Tanzania. Daily News Digital bado hiko hapa BOT. Sasa tunakwenda kuzungumza na mtu mwingine ambaye yeye atatueleza ni kipi hasa pia wamekuandalia wewe unayetutazama hivi sasa. Fuatana nasi.
Karibu sana, hapa ni chuo cha Benki Kuu ambacho kipo pale Kavi Point Mwanza. Chuo hiki kinatoa kozi mbalimbali katika level ya certificate na diploma, na kuongea na Bitula Mwigine ambaye ni mwalimu pale katika chuo chetu aweze kueleza kwa undani kabisa chuo hiki kinamuofa nini mwananchi.
Haya, Bitula, tumefika kwako.
Karibuni sana.
Mtazamaji angependa kujua hasa kwenye chuo hiki cha Benki Kuu ya Tanzania nini anaweza kufaidika anapofika pale chuo?
Okay, chuo chetu kama ambavyo Madam Beatrice alikuwa anaelezea ni chuo ambacho kiko chini ya Benki Kuu na kilianza mwaka 1991. Lengo kuu lilikuwa ni kuongeza ujuzi wa wafanyakazi ambao wako katika Benki Kuu, lakini pia kilitanua wigo na kuendelea kutoa elimu kwa wafanyakazi ambao wako katika Benki Kuu katika nchi za East Africa na South Africa. Lakini pia baadaye ikaona ni vyema pia kuwapa ujuzi wafanyakazi ambao wako kwenye taasisi za kifedha ambazo zipo katika nchi yetu. Kwa hiyo iliendelea kutoa elimu hiyo, lakini pia katika kutoa elimu hiyo kuna changamoto mbalimbali ambazo chuo au kama benki kwa ujumla wake zilikutana nazo. Sasa katika kutatua changamoto hizo, Benki Kuu kupitia chuo chake ambacho kiko Mwanza iliamua kuanzisha diploma ya masuala ya kibenki. Kozi hiyo inaitwa Ordinary Diploma in Banking Practice and Supervision. Kozi hiyo imeanza kuchukua wanafunzi kuanzia mwaka 2020, na wanafunzi hao ni wapi basi? Wanafunzi hao ni wale ambao wamemaliza form 6 na wana ufaulu at least wa masomo yao mawili katika combination yoyote aliyoichukua katika kidato chake cha sita. Lakini pia wanafunzi hao inatakiwa pia wawe tunaangalia pia na O level, masomo ya hesabu. Kama unavyojua nimesema kwamba ni kozi ya diploma, kwa hiyo ina uhusiano fulani na masuala ya hesabu. Kwa hiyo pia tunaangalia msingi wake wa hesabu katika level ya form 4, at least awe na ufaulu wa D. Kozi hiyo inatolewa kwa miaka miwili, na mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, na ada zake katika mwaka wa kwanza ni 1,350,000 na mwaka wa pili ni 1,220,000. Mwanafunzi anakuwa amemaliza katika level hiyo ya diploma. Pia tuliendelea kutoa hii elimu, lakini lengo kubwa lilikuwa Benki Kuu inasapoti vipi basi uwezo wa wafanyakazi katika taasisi ya kifedha. Kwa hiyo tuliendelea pia kufanya research na kuwashirikisha wadau mbalimbali katika sekta ya kifedha, lakini pia katika sekta ya elimu, na walikuwa na maoni yao ambayo walisema, je, mnawasaidiaje watu ambao wako katika sekta za kifedha lakini hawana utaalamu wa masuala ya kibenki? Na ushauri wao ulikuwa ni kwamba kwa nini msianzishe basi program ambayo itawasupport hao. Kwa hiyo kuanzia mwaka 22 23, yani mwaka wa fedha huu, basi Benki Kuu kupitia chuo chake imeanzisha program inayoitwa Postgraduate Diploma in Banking Management. Programu hiyo itakuwa inatolewa kwa mwaka mmoja na madarasa yake yatakuwa katika ofisi za Benki Kuu ambazo ziko Dar es Salaam Posta. Na ada yake kama ambavyo nimesema itakuwa inatolewa kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ada itakuwa pia kwa mwaka mmoja ambayo itakuwa ni 2,500,000. Na mwanafunzi huyo ambaye amemaliza degree yoyote anaweza akajoin na kuweza kusoma kwa huo mwaka mmoja. Lakini pia kama nilivyo mention kwamba kuna ada ya 2,500,000 hailipwi kwa awamu moja, inalipwa kwa awamu mbili. Hivyo basi, kwa kumalizia katika pati hii ninaomba niwakaribishe wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita, lakini pia wanafunzi ambao wamemaliza degree mbalimbali waweze kutembelea katika website ya chuo ambayo ni academy.bot.go.tz Waweze kuona taarifa kuhusu program ambazo nimezitaja, lakini pia waweze kupata link kwa ajili ya kufanya application. Hivyo basi, hata kama tunaendelea kutoa hizi kozi za muda mrefu, lakini pia tunaendelea kutoa kozi za muda mfupi kwa wafanyakazi ambao wako Benki Kuu, lakini pia hata taasisi nyingine za kifedha. Hii ni kwa sababu ya kuwajengea wao uwezo katika utendaji wao wa kazi, lakini pia kuna sheria mbalimbali ambazo zinabadilika. Kwa hiyo kuwajulisha sheria hizo zimebadilika katika eneo gani, lakini pia wao watendaje katika mabadiliko haya ya sheria. Hivyo basi mtu yoyote ambaye yuko katika taasisi ya kifedha anakaribishwa kutembelea katika website yetu ambayo nimeitaja mwanzo, academy.bot.go.tz, ili kuweza kuona hizo kozi za muda mfupi ambazo huwa zinatolewa kwa wiki moja mpaka wiki mbili, anaweza akahudhuria kozi gani na kuweza kupata ujuzi gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Asante.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia akitueleza ni faida gani ambazo wanazipata katika kuwafundisha watu walioko makazini wenye kitengo cha fedha na hata wengine ambao wanakwenda kusomea, lengo kubwa ikiwa ni kuboresha utendaji wao wa kazi wawapo kazini. Basi sisi Daily News Digital hatuna la ziada kutoka hapa katika Benki Kuu ya Taifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kutoka hapa mimi ni Zaituni Mkwama.